What makes people encroach barabara from your experience being on ground on a daily basis? So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa something that I've come to realize, hakuna mtu anaweza afford shamba ya over, let's say over 600 hata over 500,000. Ati mtu anunue shamba 2.5 million alafu ajenge nyumba. We clearly know kujenga nyumba. By the time unaona nyumba tu unaona nyumba na macho, unaona hata kaa unaona tu ground floor peke yake ametumia over 1 million. Hakuna mtu anaweza afford 500 ya kununua shamba alafu over 1 million, so we are talking about over 1.5 million alafu ajenge kwa barabara. Hakuna. So what happens on ground, these are the possibilities. Shamba yako wewe unaendanga shamba bila unakosa kuona beacon. Ukikosa kuona beacon, shamba yako sinasema 50 by 100, unapea yule fundi wako, fundi wako anafika kwa ground, yeye anaona tu beacon moja. The first thing unafaa kuita surveyor a confirm beacons, hata kama kabla ujenge, so that nini, kama ni shamba ya fixed boundary unamwambia akupatie beacon certificate. Tumeelewa? Lakini za general boundaries hazinanga beacon certificate. Tumepatana? So surveyor wako, so that as una proceed kwa kujenga nyumba yako na kujenga nyumba yako utakuwa safe. So what happens, shamba ni 50 by 100, fundi anaenda nakosa kuona beacon, si anajua ni 50 by 100, na si wako na foot, wanafuta foot 50 by 100 na wanashangaa shamba ya 50 by 100. Hiyo ni lugha ya mtaa, si lazima ikuwe hivyo. Unahitaji kujua title deed imeandikwa aje. Title deed inafaa kuwa kuandikwa shamba ya 50 by 100 inafaa kuandikwa kuwa imeandikwa 0.0464 hectares ama 464 meters squared. Sasa ikishaandikwa hivyo itakuwa rahisi hiyo ni 50 by 100, lakini ujue pande ya 50 feet inaweza kuwa 40 na pande ya 100 inaweza kuwa 110. Tumeelewa? Bado hii pande ya 50 inaweza kuwa 80, ile pande ya 100 kumbe plot imefika kwa 70. So what happens, we don't laumu wafundi wetu, mafundi wetu hujituma. Unajua the process ya fundi you take kabla apewe site. Fundi anaambiwa kuja site, anakuja for free, amwekei mafuta. Then baadaye unamwambia enda fanya quotation, anaweka quotation for free. Then unamscrutinize, unamwambia nipatie materials zenye tunahitaji kununua, anakuandikia. Then unamwambia hebu tuite watu watano wakuja wafanye tender tupate the cheapest. Umemfanyia hizo PE zote, unaona hajapata kazi. So ile siku anapata kazi, uko ofisini ameingia site, akose kuona beacon, hata yeye ni binadamu, hawezi anza kukupigia ofisini akwambie beacon moja ipatikani. So asipokuambia hivyo, what happens, wao wana solve the world kivyao, get me? So wao wanafuta, si wanasema hii plot wanga ni 50 by 100, hebu tufute 50, kumbe pande ya 50 plot yako ni 70. So unaona already plot yako hujajenga kutoka 50 mpaka 70, alafu hii pande ya 70 wanavuta mpaka 100. Tumepatana? So it's time before ujenge, normalize getting a surveyor. Tumepatana? Na kama shamba ni kubwa, architects and engineers and construction man, advise your clients kwanza wafanye topographic survey, kwa sababu unakuta sometimes kwa project mnatumia a lot of expense kwa sababu mnapigwa sana na drainage ya maji. Unakuta shamba yako umejenga katikati nini, the lowest point. So architect ama structural engineer, ile levels zinakuwa shida kwa sababu ulijenga plot na kumbe that's the lowest point ya hiyo area yote, so maji yote ya drainage inakujanga hapo. So civic education at its best, na we must keep informing. Ensure umetag hii video to fundi wako na huyo kazini yako ako karibu kujenga, just be able to forward the video and it's at best. Thank you.